Imekuwa ni siku njema tena na baraka kwa taifa la Tanzania kwa kuweza kutoa washiriki baadhi ambao wameweza kuonekana katika tamasha la American Got Talent ambalo huwa linafanyika kila mwaka huko Marekani. Na wahusika wenyewe wameweza kuonekana kwa kutambulika kupitia namna ambavyo wanafanya. Wameweza kuonekana wakitumia viungo vyao. Hawa wanajulikana kwa jina la Ramazan Brothers Official. Kwa jina hilo utaweza kuwapata kupitia mitandao yao ya kijamii, kwa mfano kama Instagram. Utaweza kuwaona ni kwa namna gani ambavyo wameweza kuonekana wakifanya. Lakini pia tunazungumza hivi hapa, wewe kama mpenzi mtazamaji wa Mbwile JTV utaweza kuona namna gani wanaweza kufanya, na pia wameonekana kufanya kwa hisia kubwa, kwa sababu wameonekana wakifanya katika mazingira ya hatari, kama unavyoweza kuona hapo kwamba ni vichwa vimeweza kuwaunganisha, kwamba kuna mmoja mwingine yupo juu lakini mwingine yupo chini, na hakuna chochote ambacho kimewashikiza zaidi ya kuwa na kichwa tu, yani kwamba kichwa changu na kichwa chako tunaviunganisha na vinaweza kufanya kazi ya kutufanya tuonekane tumesimama kama bila kuwa na shida yoyote ile. Ni kitu ambacho kimeonekana kuleta mshtuko kwa majaji, kwa mfano kama mwanzilishi mwenyewe wa American Got Talent Simon Cowell, lakini pia kuna baadhi ya wale watu wengine ambao ni pembeni ni kama mahosti wa hilo tamasha. Kuna jamaa mmoja ni Black American, tunamfahamu anaitwa Tel Clue, na pia ni jambo ambalo limeweza kuwashangaza pia hata kwa watazamaji kwamba wameweza kushangaa kwamba hii inakuwa katika mazingira gani. Lakini pia hawa majaji imeweza kuwapelekea wao kuweza kuthibitisha kwa kuweza kueleza kwamba hii haijawahi tokea toka American Got Talent imeanza kufanya kazi, imeanza kuchukua baadhi ya wahusika ambao wanaonyesha vipawa vyao na sanaa zao ambazo wanakuwa nazo. Kwa hivi imekuwa ni sifa njema kwa nchi ya Tanzania kwa sababu najua imeweza kuwakilisha nchi yetu, lakini pia kama tunavyoweza kujua kwamba nchi yetu inafurahia michezo, ina support sana michezo. Serikali yetu ya Tanzania awamu ya sita ikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, tunaona kwamba imekuwa ikitoa kipaumbele kuhusiana na masuala ya michezo. Kwa hiyo ni sifa kubwa sana kwa upande wa Tanzania kuweza kujivunia, na sisi pia tuweze kuendelea kuweza kuwapa kula, kwa sababu bado pia wapo katika harakati ya kuweza kuingia fainali
Muiden is just a doll. She's funny. She had, like Howie said, she has everything. And I was proud to be a part of it.
And just finally, your recap on the night, your highlights from it.
na wao kuweza kujihakikisha kuwa wanaibuka kuwa mabingwa.
Oh my God, the Ramadhani brothers.
Kwa hiyo ni sifa njema, lakini pia ni wajibu wako kama wewe Mtanzania, kama unaisikiliza kupitia Habarika ndani ya Mbwile JTV kwamba kuna jambo ambalo tunatakiwa tuweze kulifanya.
Oh my goodness. It was absolutely just, I could not stop watching. And then I kept covering my eyes and I kept opening them again.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia Mbwile J Media ili kuweza kuwa mwanafamilia.
It was one of the most phenomenal things I've ever seen in my entire life. You have to understand, it's like what Heidi said, it's one of the best things I've ever seen.
Asante sana, tupo kukuhabarisha, tupo kukupa furaha. Asante sana.